Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa kwanza kwenye sekta ya elimu. Ndugu zangu, kila mmoja ni shahidi. Mmeona majengo mazuri ya kisasa yaliyojengwa kwenye shule zetu. Tumepewa miradi miwili, mradi wa kwanza ni mradi wa SEQUIP, mradi wa pili ni mradi wa BOOST. Na katika miradi hii tuna mifano ya shule. Tuna shule ya Sambila Sekondari iko pale. Tuna mfano wa shule ya msingi Kikuyuni. Tuna mfano wa shule ya sekondari Mulugo. Fedha tulizoletewa kwa kipindi cha miaka mitatu ni zaidi ya shilingi bilioni 12 kwenye sekta ya elimu na Mama Samia. Tumpigie makofi Mama Samia tafadhali. Lakini ndugu mwenyekiti, kwenye sekta ya afya, ndugu zangu Wanasongwe ni mashahidi. Tumejengewa hospitali ya kisasa ya zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Tumejengewa vituo vya afya vinne vya kisasa, kila kituo kimoja kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 500, jumla ya shilingi bilioni 2 tumeletewa kujenga vituo vya afya katika wilaya yetu ya Songwe. Lakini tatu, kwenye sekta ya maji, ndugu mwenyekiti, kwa kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tumeletewa zaidi ya shilingi bilioni 11, fedha ambazo zimetumika na zinaendelea kutumika mpaka sasa kujenga na kuimarisha miundombinu na miradi mbalimbali ya maji katika vijiji vyetu 43 katika wilaya yetu ya Songwe na katika vitongoji 205. Ndugu mwenyekiti, ndugu zangu ni mashahidi, mara kwa mara huwa anasema maendeleo ni mchakato. Hata Marekani ambao wamepata uhuru muda mrefu bado nao wanazungumza swala la maendeleo kwenye sekta zote. Naomba tumpongeze sana Mama Samia kwenye sekta ya maji. Lakini tatu, ndugu mwenyekiti, tunakumbuka kwenye wilaya yetu ya Songwe shughuli za kiuchumi ambazo tunazitegemea ni sekta ya madini. Mwaka uliopita 2022 wilaya yetu ilikuwa inakusanya mapato yanayotokana na madini kwenda kwenye mfuko mkubwa wa serikali shilingi bilioni 27. Lakini mara baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, kwa kuboresha mifumo ya soko la madini, leo ninapozungumza na wewe, wilaya yetu ya Songwe kupitia sekta ya madini tunapeleka zaidi ya shilingi bilioni 32 kwenye mfuko mkubwa wa serikali. Sekta ya kilimo, ndugu zangu wana Songwe ni mashahidi, nipo jambo ambalo tumeshirikiana kikamilifu na Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, viongozi wa chama na wanasongwe kuhakikisha kwamba zao la ufuta tunaliuza kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, jambo ambalo tumefanikiwa kwenye ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Wilaya yetu imekuwa wilaya ya kwanza kuingiza mapato mengi yanayotokana na zao la ufuta. Tulipata zaidi ya shilingi bilioni 28 mwaka jana, mwaka 2023. Naomba tujipigie makofi wanasongwe. Lakini kana kwamba haitoshi, kwenye sekta ya umeme, ndugu mwenyekiti, wilaya Songwe tuna vijiji 43. Hivi ninavyozungumza na wewe, vijiji 34 kati ya vijiji 43 miundombinu ya umeme imeshakwenda, na kwenye hivi vijiji vichache vilivyobaki wakandarasi wamesharipoti ofisini kwa ajili ya kwenda site kukamilisha kuwaunganishia wananchi wetu umeme. Lakini ndugu mwenyekiti, kwenye eneo la utatuzi wa migogoro, wilaya yetu tumejipanga, kila mmoja kwa nafasi yake, Mheshimiwa mbunge kwa sehemu yake, mwenyekiti wa halmashauri kwa sehemu yake, lakini na mkurugenzi mtendaji. Mimi mkuu wa wilaya pamoja na timu yangu tunaendelea kutatua kero za wananchi kila siku, lakini tuna mkakati maalum. Mkurugenzi akiwa Ngwala, mimi niko Mkwajuni na mheshimiwa diwani wa Mkwajuni ni shahidi. Tumeanza mkakati wa kwenda kijiji kwa kijiji kuwasikiliza wananchi wetu na kutatua kero zao papo kwa papo, zile ambazo zinahitaji kutatuliwa papo kwa papo. Na ziara yetu kesho inaendelea, tunaenda kijiji Kaloleni. Ndugu mwenyekiti, pamoja na yote niliyoyasema, hayakuwezekana kutekelezeka kwa sababu ya mazingira ya kawaida. Ipo kazi iliyofanywa. Ndio maana wahenga walisema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Ndugu mwenyekiti, haya ninayoyasema yametokana na mahusiano mazuri, yametokana na ushirikiano niliyopewa, ninaopewa na naotarajia kuendelea kupewa na hawa wazee hawa. Naomba niwaambie, hawa viongozi ni viongozi wa watu, ni viongozi wa wananchi, na wana dhamira njema ya kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Wazee wangu, naombeni endeleeni kuniunga mkono. Nawategemea sana. Mungu yupo. Mungu ameamua kudhihirisha ukweli kwamba ninyi sio watu wabaya. Na nilivyokuja mliniambia sisi hatutaongea na wewe lolote. Ulianza wewe mzee wangu Mheshimiwa Mulugo, sisi utuone mwenyewe. Sasa nimewaona mwenyewe. Ndugu mwenyekiti, naomba nikuambie hawa viongozi ni viongozi wema, hawa viongozi ni walezi, wamenisaidia mengi. Leo siwezi kusema naweza kuifahamu Songwe kama Sambila, haiwezekani. Amekuwa kiongozi wa muda mrefu, lakini kiumri ameishi hapa, anafahamu kona zote za Songwe. Kuchukua busara kwa huyu mzee sio dhambi, sio udhaifu, hapana. Ili uweze kufanya kazi vizuri lazima uwashirikishe wenzako. Mwisho, mwenyekiti wangu, naomba na mimi niungane na mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wa halmashauri kukupongeza sana wewe. Nimekuwa katibu wa CCM wa mkoa, nimefanya kazi na wenye viti wengi, nimefanya kazi na waneki, nimefanya kazi na kamati ya siasa ya mkoa. Wewe ni mwenyekiti wa mfano. Kwanza, kama kiongozi unayeusimamia huu mkoa, unayetusimamia, unatuongoza vyema. Na moja ya kitu nilichojifunza kwako ni unyenyekevu. Ndugu Mneki, endelea hivyo hivyo. Mungu yupo. Endelea kumuunga mkono mwenyekiti. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo mwenyekiti akienda mbele, wengine wanamvuta shati, lakini kamati ya siasa ya mkoa mko sawa sawa, mpo kama timu. Endeleeni kumuunga mkono mwenyekiti. Amewekwa na Mungu na ninyi mmewekwa na Mungu ili muweze kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Songwe.